Profesa Mbarawa ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa wadau wa sekta ya usafiri wa anga nchini, ambapo amesema kwa kulitambua hilo, serikali inafanya maboresho katika sekta hiyo na imeamua kukutana na wadau wa usafiri wa anga kuangalia changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
Kama mnataka kwenye kuwa uchumi wa kati au uchumi wa viwanda, kama nilivyosema leo asubuhi, lazima mujenge miundombinu ya kisasa. Miundombinu ya kisasa inaanzia kwenye barabara, inaanzia kwenye reli, kwenye meli, vile vile kwenye upande wa uwanja wa ndege. Usafiri wa anga ni muhimu sana katika kukuza uchumi wetu. Kwanza, tukikuza uchumi wetu kwa kupitia usafiri wa anga, tunaweza kuongeza watalii wengi, na tukiongeza watalii wengi maana yake nini? Ajira inaongezeka, halafu na pesa zinakuja sana nchini kwetu.
Upande wake, mkurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Hamza Johari amesema kumekuwepo na changamoto ya usafirishaji wa mizigo licha ya kuongezeka kwa abiria.
Ukuzi wa shehena kwa maana ya cargo, tunataka tujitafsiri upya kwamba hivi kwa nini shehena hizi hasa hizi bidhaa ambazo tunasafirisha nje ya nchi zinazozalishwa hapa, minofu ya samaki kwa mfano amezungumza Mheshimiwa Waziri, masuala ya maua kule Kilimanjaro, kwa nini yasiondokee kwenye viwanja vyetu? Kama wafanyabiashara hawa wanaamua kwenda Nairobi kwa magari wakaondokee kule, au kama wafanyabiashara wa samaki wanaamua kwenda kusafirisha mizigo yao ya samaki kwenda nje ya nchi kupitia uwanja wa Entebbe, ina maana kuna jambo hatufanyi vizuri katika viwanja vyetu.
Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa katika mkutano huo ni namna gani uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere utakuwa njia panda ya usafiri wa anga, udhibiti wa ndege zisizo na rubani na ukaguzi wa viwango vya kimataifa. Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.